Ni wakati mwingine tena rafiki yangu ambaye unafuatilia sana masomo haya, tunaingia katika sehemu nyingine tena ya somo letu muhimu sana. Na ikiwa ulibahatika kufuatilia sehemu yetu ya somo ambayo lilipita, ambayo lilienda takriban dakika 12 kwa njia ya YouTube au kwenye group letu la maombi, lile la maombi ya ulinzi, siri ya maombi yaliyojibiwa, au ka follow katika Instagram ya Pastor David Mbaga. Kama ulifuatilia somo letu hili, basi huu ni mwendelezo. Na tunaangalia jinsi ambavyo Mungu anaweza kumkubali mtu mwenye dhambi ili aweze kusamehewa na aweze kuwa vizuri na Mungu. Siku ya jana kwenye somo ambalo limepita, nimesema kwamba mara nyingi sana mtu anapofikiria kumrudia Mungu, kitu ambacho kinakuja katika akili yake mara nyingi ni kuwaza kwamba Mungu anaweza kumkubali kama alivyo. Na baadhi ya watu hufikiri kwamba ni lazima wawe na muda wa majaribio ili kujipima wenyewe, na ya kwamba ni lazima wamthibitishie Bwana ya kuwa tabia yao imebadilika kabisa, yani kabla hawajaweza kudai mbaraka wake. Lakini wanaweza kudai mbaraka wa Mungu hata sasa. Sharti wawe na neema yake. Roho wa Kristo huwasaidia katika udhaifu wao, vinginevyo hawawezi kuyapinga maovu. Yesu apenda tumwendee jinsi tulivyo, wenye dhambi, tusio na uwezo wowote wa kujiokoa wenyewe, wenye kumtegemea yeye kwa asilimia zote. Twaweza kwenda kwake pamoja na udhaifu wetu wote, upumbavu wetu wote, dhambi zetu zote, na kuanguka chini ya miguu yake kwa moyo wa toba. Ni utukufu wake kutukumbatia kwa mikono yake ya upendo na kuvifunga vidonda vyetu na kutusafisha uchafu wetu wote. Lakini shetani hapendi watu wajue hili. Ndiyo maana mara unapowaza kuungama dhambi zako, mara unapowaza kumwendea Yesu ili uweze kubadilishwa, shetani anakuletea ubaya wa dhambi zako kiasi kwamba anafunga wema wa Mungu na neema yake. Anakuonyesha upande mmoja wa ubaya wa dhambi, huku akifunga upande wa pili wa yule aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Hapo ndipo wanapokosea maelfu ya watu. Hawaamini kwamba Yesu anawasamehe wao binafsi, kila mmoja peke yake. Hawaamini Mungu asemavyo katika neno lake. Ni upendeleo wa pekee waliopewa wote wanaotimiza masharti yaliyowekwa, yaani kujua wenyewe kwamba msamaha huo unatolewa bure kwao kwa kila dhambi waliotenda. Ondoa mashaka yako yanayokufanya udhani kwamba ahadi za Mungu hazikuhusu wewe. Hizo ni kwa ajili ya kila mkosaji atubuye. Nguvu na neema imetolewa kupitia kwa Kristo na kuletwa na malaika wahudumuo kwa kila mtu aaminie. Hakuna waliotenda dhambi nyingi mno wasioweza kupata nguvu, usafi wa maisha na haki ndani ya Yesu aliyewafia. Anangoja kuwavua mavazi yao yaliyotiwa mawaa na kuchafuliwa na dhambi na kuwavika mavazi meupe ya haki. Anawaamuru waishi wala wasife. Mungu hatutendei sisi kama wanadamu wanavyowatendea wanadamu wenzao. Mawazo yake ni mawazo ya rehema, upendo na huruma nyingi inayoumia pamoja nasi. Anasema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Sikiliza andiko hilo. Nimeyafuta makosa yako kama wingu zito, na dhambi zako kama wingu, unirudie, maana nimekukomboa. Maneno haya mawili ambayo nimesoma, fungu haya mawili yapo katika Isaya 57 fungu la 7 na Isaya 44 fungu la 22. Nenda ukayasome kwa muda wako wewe mwenyewe. Lakini kwenye Ezekiel 18 fungu la 32 kuna maneno mengine tena ambayo Mungu anaonyesha mkazo.
Anasema, maana mimi sikufurahii kufa kwake afae, asema Bwana Mungu, basi ghairini mkaishi. Usidhani kwamba Mungu anafurahia mtu mwenye dhambi anapokufa. Ndio maana wakati fulani katika masomo ambayo nimefundisha niliwahi kusema kwamba watu wanapoona majanga makubwa kama haya ambayo yanatokea duniani, kama ugonjwa huu ambao umetikisa dunia sasa hivi, wengi wanadhani ya kwamba Mungu ndiye amesababisha hiyo. Hata leo nilikuwa nasikia mtu mmoja, ni kiongozi tu wa dini, alikuwa anaongea vizuri kabisa. Nikasema naye pia ana mtazamo wa Mungu tofauti na hiki ambacho Mungu anahitaji ikiwa. Akasema wanadamu wamefanya dhambi, kwa hiyo Mungu amekasirika, anawaua. Sio kweli. Mungu tunayemtumikia sisi hapendi watu wafe katika dhambi. Kwenye Ezekiel 18:32 anasema, maana mimi sikufurahii kufa kwake afae, asema Bwana Mungu, basi ghairini mkaishi. Fikiria nchi kama China ambako kuna watu wengi sana ambao hawamjui Mungu, wanaabudu miungu yao, wamekufa kwa korona. Uniambie Mungu ndiye amewaua wale watu? Nadhani Mungu ambaye unaye kwenye akili yako, wewe ambaye unaamini hili, sio Mungu muumba wa mbingu na nchi. Maana huyu muumba wa mbingu na nchi amejaa rehema, amejaa upendo. Rafiki zangu, anayeleta maafa haya ni shetani. Sasa utakuja kuniuliza, mbona basi mnasema kwamba tuungame dhambi zetu? Ni rahisi namna hii, nisikilize hapa. Unajua shetani anawaongoza watu kutenda dhambi kinyume na Mungu anavyotaka. Na shetani anajua kwamba kuna vitu vikitendwa, ulinzi wa Mungu huondoka. Na ulinzi wa Mungu unapoondoka, majanga yanatokea. Kile kinacholinda tusipate majanga kinaondoka. Lakini shetani pia anafurahia sana tukimsingizia Mungu kwamba yeye ndiye amesababisha haya yote. Sio kweli. Mungu ni Mungu wa upendo. Anataka sana kuwaondolea wanadamu kila mwanga wa tumaini na kila mshale wa nuru. Yaani kuwaondolea namaanisha kuwawekea au kuwaletea. Lakini ya kupasa usimruhusu kufanya jambo ambalo ni tofauti na makusudio yake, yaani kuondoa ulinzi katika maisha. Usiruhusu litokee hili. Sasa utafanyaje? Rafiki yangu, usisikilize maneno ya mjaribu anayeitwa shetani, bali shetani akikuletea mawazo yasiyofaa, mwambie hivi: Yesu amekufa ili mimi nipate kuishi. Ananipenda tena anataka nisiangamie. Shetani kila akuletea mawazo akilini mwako kwamba wewe hufai, wewe ni wakufa tu, wewe una dhambi nyingi, wewe ni wakupotea, mwambie Yesu alikufa ili mimi niishi. Mwambie shetani, ninaye Baba yangu wa mbinguni mwenye huruma nyingi, na ijapokuwa mimi nimetenda vibaya dhidi ya upendo wake, ingawa mibaraka aliyonipa mimi nimeitumia vibaya, nitaondoka na kwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Mfano huo huonyesha jinsi Mungu anavyowapokea waliopotea ambao wanakuja kwake. Alipokuwa angali mbali kwenye kisa cha mwana mpotevu, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Luka 15 fungu la 18 hadi 20. Kisa hiki hakituonyeshi kwamba baba alianza kumhukumu mtoto wake na kumwambia, si nilikuambia ubaki hapa ukaondoka. Rafiki yangu nisikilize, hata kama umefanya dhambi kiasi gani, siku unapopata akili ya kurudi kwa Mungu wako na kumwambia nimekosa, Mungu hakuulizi mbona nilikukataza lakini ukaenda. Anakukumbatia, anakubusu sana. Lakini mfano huu kwa jinsi ulivyo unavyoonyesha huruma nao na kugusa moyo wetu, umepungukiwa katika kuionyesha huruma isiyo na kikomo alionayo Baba yetu aliye mbinguni. Yaani kwa lugha nyingine, hata kisa cha mwana mpotevu ambao tunakisoma kwamba baba yake alimkumbatia akiwa mchafu, bado hakijafikia kiwango cha upendo wa Mungu anaokupenda wewe unanisikiliza. Yaani unapendwa zaidi ya hiki kisa kinavyoelezea. Unapendwa mbinguni kuliko unavyoweza kufikiri wewe. Bwana asema hivi kupitia kwa nabii wake Yeremia: naam, Nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Yeremia 31:3. Kumbe hata aliyesababisha ukapata somo la leo ni Mungu katika fadhili zake anazokuvuta. Maana ni watu wangapi ambao hawatalisikia hili somo hadi watakapokufa? Kwa nini usitumie stori za udaku na habari ambazo hazifai, lakini mwenzako akakutumia hili somo? Kwa nini wewe leo umepata fursa ya kusikiliza hili somo? Ni fadhili za Bwana anayekuvuta. Sikiliza, Baba anakupenda. Baba anahitaji akusamehe dhambi zako. Baba anahitaji akupatie maisha mapya. Baba anahitaji akubadilishe kabisa tabia yako. Usisikilize maneno ya shetani ambaye anakazia udhaifu wako kuliko wema wa Mungu. Rafiki yangu, napoelekea kuhitimisha somo la siku hii ya leo, nipende kutoa wito wa pekee sasa, ya kwamba popote unaposikiliza, Mungu anakuona. Si lazima uwasiliane na mimi. Mimi ni chombo tu kilichotumika kukufikishia ujumbe. Wasiliana na Mungu wa mbinguni. Hata kama unajiona una dhambi kiasi gani, pata nafasi ya kupiga magoti au hata kusimama au kupaki gari yako pembeni au kutafuta sehemu iliyotulia. Hata kama uko kwenye daladala unasikiliza somo hili, unaweza ukatulia na mtu asijue unachokifanya, ukafumba macho yako kama vile tu umelala, lakini ongea na Mungu wako. Muombe msamaha wa dhambi sasa na mwambie akupe ushindi. Anakupenda. Wewe ndio unajisikia vibaya kumwendea, lakini yeye anajisikia vizuri ukimwendea. Nahitaji kuomba kwa ajili yako, na kama ilivyo kawaida nitafanya maombi mara mbili. Nitafanya ombi kwa ajili ya kwako wewe ambaye unahitaji kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika masaa haya. Inawezekana huwezi kuomba, na kama huwezi kuomba, basi na kuomba ufuatishe maneno haya baada yangu. Ninaanza sasa kuomba. Wewe ambaye huwezi kuomba mwenyewe, fuatisha haya maneno sasa. Baba yangu Mungu mtakatifu, ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Ninakuja kwako unisamehe. Futa dhambi zangu nilizotenda kwa kujua au kutokujua. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Naomba uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa mimi ni wako, kwa jina la Yesu, amen. Baada ya ombi hili, tafuta kanisa ambalo linafuata mafundisho ya Biblia kama yalivyo. Nenda ukajifunze zaidi juu ya neno la Mungu, na hapo utajifunza mengi. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye YouTube Mahubiri TV ukapata masomo mengi ambayo yatakukuza kiimani. Ukaifuata Hope Channel TV, ipo katika YouTube pia, utapata masomo mengi sana ambayo yatakusaidia. Lakini sasa nakwenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu ya muda huu tena. Yuko mtu ambaye amesikiliza somo hili lakini afya yake si nzuri. Tumepokea shuhuda nyingi kwa watu ambao wamesikia masomo haya na wakafunguliwa, hata wengine wakiwa tu kwenye daladala na magari yao, na wengine wakiwa hospitalini wakapokea kufunguliwa. Naomba huyu anayesikiliza naye ukampe kufunguliwa kwake. Mpatie uponyaji, mpatie kufunguliwa kabisa, magonjwa yote yakatoweke, vifungo vyote vikatoweke. Na hata kama anayesikiliza amefungwa na pepo wachafu, mara wanaposikia sauti hii wakaondoke na kumwacha mtoto wako akiwa huru, maana nguvu yako ipo kila mahali. Ninakutukuza na kushukuru, maana kila aliyesikia unakwenda kumgusa na kumpatia kufunguliwa kwake, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.